Mtazamaji wa Rangile TV, karibu katika mahojiano yetu tena siku ya leo. Huu ni ukumbi wako ambapo tunawaletea wageni mbalimbali, na leo tumewaletea Pastor Mwajulu ama ukipenda Reverend Mwajulu ambaye anasimama kiti cha ubunge cha Voi kwa tikiti ya Independent. Tutaongea na yeye kiasi, atatuambia matarajio yake, na hivi sasa kwa sababu ni siku chache zimebaki kuweza kwenda kwa uchaguzi, atueleze matumaini yake. Je, anaonaje kuhusu kimbia kimbia huku na kule kuweza kujipigia debe? Anza na majina kisha tutaendelea.
Okay, mimi naitwa Godfrey Mwajulu Mwarema, ni kiongozi mtarajiwa wa eneo bunge la Voi nikiwa independent candidate. Na kitu cha kwanza nataka niseme kwamba uongozi ni jambo la muhimu kwa sababu linagusa maisha ya watu. Wakati maisha yanaposimamiwa kwa njia ambayo inastahili, kuna kuwa na tumaini. Lakini wakati maisha yanasimamiwa kwa njia ambayo watu wanaishi kama wanasononeka, watu wanaishi hawajatosheka, inaleta dhiki, inaleta kuvunjika moyo, inaleta hali ambayo watu wanaona kwamba hawatosheki kwa sababu kile ambacho wanahitaji katika mioyo yao hawakipati, hasa eneo hili bunge la Voi. Ukweli ni kwamba Voi ni city, ni city kwa sababu vile ambavyo sehemu zingine zimekuwa, tukiangalia Thika, tukiangalia hata Mariakani, tukiangalia Nakuru, zilikuwa almost katika same level na Voi, lakini wakati huu unakuta Voi inaishi ni kama ni kijiji, yeah? Ukiingia katika hali ya usawa katika mambo ya rasilimali, yeah? Watu wananung'unika, mambo ya bursaries hayaridhishi watu kwa sababu ugawaji wake hauhusishi watu kwa upana vile inavyostahili. Ukiangalia hali ya mambo ya socio-economic empowerment, mahali ambapo watu inatakana kama ni kilimo, kama ni biashara, kama ni ufugaji, wawezeshwe, hasa na hii pesa ambayo tunaita pesa ya CDF ambayo polisi yake kubwa ni socio-economic empowerment and poverty eradication. Lakini ukiangalia ile misingi yake unakuta ni projects, ni projects, ni projects, ni projects. Tunaulizana watu maisha yao yatainuliwa vipi? Ndio shauri mimi naona kabisa hii nafasi nipewe kwa wakati huu.
Na sasa zimebaki siku chache tu kwenda kwa uchaguzi mkuu.
Yeah.
Wewe ni independent, una matumaini gani?
Yeah. Mimi niko na matumaini makubwa kwa sababu watu wenyewe wanataka wahusishwe katika mambo ya uongozi, katika maamuzi. Na mimi ndio sera yangu kubwa hiyo. Participatory community development is the slogan ya sasa, na hiyo inaenda kabisa na mfumo wa ugatuzi ama devolution, kwa sababu it's all about public participation.
Na
Huwezi fanya kitu ambacho kinahusu watu bila watu. Lazima uwe na watu. Maana changamoto ziko na watu, suluhisho ziko na watu. Katika hali pia ya kutekeleza, watu wanataka wajione ya kutekeleza. Katika hali ya kufanya tathmini pia ufanye pamoja na watu ili muone kwamba mmetoka mahali mnaenda mahali. Maana kuna msemo unasema mtu yote ambaye hajui anaenda wapi hawezi kupotea. Yeah? Yeah? Yeah. Mtu ambaye anasimamia uongozi na mambo yanafanyika ambayo watu wanaona kabisa hawatosheki, lakini wengine bado wanataka wawe viongozi. Hiyo ni ishara wazi kwamba wewe huelewi nini kinahitajika na watu. Lakini mtu yote ambaye anajua mahali anaelekea, yeah? Mahali watu wakitaka kupelekwa upande ule ambao wanataka, lazima utasikiliza watu, maana sauti ya watu ndio uongozi.
Naam, kumekuwa na hizi siasa kwamba tangu anze kampeni wewe umekuwa independent, lakini mwanzo kitambo ulikuwa kwa chama. Je, unaona kwamba kuna hisia za kujidunisha ukisikia wewe ni independent na vyama vingi vina midundo, vina ngoma, vina rawaa, wewe huna kinara chochote yeyote, unafikiri kwamba hiyo ni weakness ama watu wanakupokeaje kama independent?
Mimi sioni kama sina kinara, kwa sababu kinara mkubwa ni wananchi. Hata kinara atajihitaji kinara kama hana watu. Vile ambavyo tunasema ni vyama saizi, ndio tunavita vyama, lakini ukienda kabisa katika uhalisi, katika ground, utakuta kwamba watu wengi wamejiweka kando na hizi vyama, Kwa sababu kwa mfano kama juzi wakati wa kufanya nomination, ikiwa watu ndio wanatakana Watekeleze jukumu lao la kuchagua, alafu hawajahusishwa. Hiyo ni ishara kwamba wamewekwa kando, eh? Na watu wanapoamua kwenda upande wao ni kama ile tunaita tsunami, yeah? Lazima itabeba kile kilicho njiani. Kwa hivyo vyama visipokaa chonjo vitabebwa na watu, yeah? Watu waviweke kando. Na mimi naamini kabisa kwamba kuwepo kwangu kwa independent, sioni hati kwamba nimejiona upweke. Nitajisikia upweke gani wakati niko na watu?
Na watu wanapokeaje jambo hilo?
Nitajisikia upweke gani wakati wanasema Mwajulu tosha, eh? Kwamba kiongozi ambaye ni mcha Mungu ndio tunamtaka. Nitasikia upweke gani? Kwanza nitasikia kufurahi zaidi.
Na tangu uanze kampeni wanapokea jambo hilo kwamba wewe ni independent na wewe ni reverend, wanalipokeaje?
Licha tangu nianze kampeni, wao wenyewe ndio walinishurutisha niingie hapo. Baada ya kwamba jina langu lilikosekana katika chama ambacho nilikuwa nifanyie nomination, wao wenyewe ndio walisema tafuta njia, maana sisi lazima kura yetu tukupigie. Yeah. Kwa hivyo ilibidi njia ambayo ilipatikana ni independent.
Naam.
Na wakati wa kutafuta hizi signatures na photocopies walinimiminia, yeah, bure,
Kwa hivyo
na nikapata signatures na photocopies ambazo hata zilizidi ile idadi ambayo ilikuwa nahitaji.
uko na uhakika kwamba safari hii ambayo unajaribu mara ya pili uko vizuri kuliko mwaka 2017?
Hiyo sina hofu kabisa, niko vizuri kwa sababu jambo la kwamba kiongozi wa kanisa anastahili kuingia katika uongozi, kwa sababu watu wanaopata kiongozi ambaye anaongozwa na Roho wa Mungu, watu wanapata amani. Hiyo dhana tayari imeshaingia kwa watu na ndio wanaitaka. Maana watu wenyewe wanajua kwamba kiongozi anatoka kwa Mungu. Na ikiwa kiongozi anatoka kwa Mungu, kuna shida gani mtumishi wa Mungu akiingia katika uongozi? Unless mtu labda vile tunasema hasidi hana sababu, Ni wale tu wa kutaka kuchafua jina mahali kama halio.
Hana sababu.
Lakini wakati huu nataka kusema kwamba wameshindwa na hiyo dhana haina nafasi tena. Watu wanataka waongozwe kwa njia ambayo inastahili, kwa sababu madhara yanapokuja haichagui huyu ni mtu wa Mungu, sio ni mtu wa nani, na sielewi kwamba wanaposema mtu wa Mungu hatakani kuingia hapo. Sasa hawa waliobakia ni watu wa shetani. Yeah?
Na unaopigana nao ama unaowania pamoja nao ni watu kama wangapi hivi?
Ni watu 11.
11.
Ni 11 kujumuisha mimi sasa.
Na wote wako kwa vyama?
Wote wako kwa vyama.
Na wote wako kwa vyama?
Mimi peke yangu ndio independent, mimi peke yangu ndio mchungaji. Kwa hivyo nasema kwamba kwa njia rahisi sana ya kufanya uamuzi, angalia ni mchungaji tu, mimi ndio niko peke yake hapo. Yeah? Na kuna haja gani kuandika na pencil wakati kalamu ya wino ipo?
Kalamu iko.
Iko tayari.
Na mwito wako kwa wafuasi wa kanisa wakati tunaelekea kwa uchaguzi?
Mwito wangu kwa wafuasi wa kanisa ni kwamba sisi Mungu amesema ndio nuru ya ulimwengu. Sisi ndio chumvi ya dunia hii. Wakati watu wanalia na ufisadi, wakati watu wanalia na kutokuwa na uwazi na uwajibikaji, na sisi ndio tunajiita nuru. Kwa nini tusilete hizi nuru zetu tuangaze katika hili giza? Sisi ikiwa ni chumvi, wakati dunia inakosa ladha, kilio na majonzi na huzuni, mzazi mtoto wake akipita mtihani amepata national school, kwake inakuwa ni kilio, anaona ni shida, na ambapo ni baraka. Sisi watu wa Mungu ndio natakana tuondoe hili giza, tushikane mkono tuondoe hili giza. Kwanza mimi ningependelea sana watu wengi wangeliingia. Okay, wengine ambao si mapasta lakini ni watu ambao ni wachaji Mungu, Wakristo, Waislamu, Wahindu, taja dini yoyote, bora wewe ni mtu wa Mungu, una sifa za uungu ndani yako, una unyenyekevu, una upole, unaweza kushirikisha watu, unaweza kuaminiwa, una maadili mazuri, una heshima, basi mtu kama huyu afikiriwe katika uongozi. Maana uongozi uko katika misingi ya uumbaji. Vile vile uumbaji kuna environment. Wangari Maathai alisema ukicheza na nature ama ukiharibu nature pia wewe itakuharibu. Uongozi uliumbwa katika zile siku ambazo Mungu aliumba dunia. Ukicheza na uongozi pia utakuharibu. Angalia zile nchi ambazo zinacheza cheza na uongozi, angalia mahali ambapo wanaishia, ni vifo, ni dhiki, ni shida. Kwa hivyo sisi kama Wakenya, vile tumepata kibali cha kupata watu wa Mungu wanaingia katika huu uongozi wakati wa sasa, baada ya shida kuonekana, baada ya dhiki kuonekana, tuingizeni watu ambao watakaotukomboa.
Naam, eleza watazamaji wetu nebo yako na pengine kwa ile karatasi ya kupiga kura umeandikwa majina vipi na uko namba ngapi?
Sawa. Okay. Mimi nebo yangu ni ndoana ama fishing hook. Inaashiria kwamba usimpe mtu samaki, mpatie ndoana, yani uwezeshaji ama empowerment. Katika nafasi ile ya kura, mimi jina langu ni la pili kutoka chini, na full names ama majina kamili ni Godfrey Mwajulu Mwarema. Ukiwa na hilo jina, tafadhali Weka tick ndani ya box, usizidishe, weka ndani ya box
Alama yote kama X, tick.
X ama tick, bora tu iwe ni alama, lakini iwe ndani ya box ili kura isiharibike. Na wakati unapopewa kura, hakikisha kwamba pale nyuma imepigwa muhuri ili ionekane ni sawa sawa. Wakati unapokwenda kuingiza katika kibox, nafikiri ya ubunge ni ya kijani, ya green. Tafuta hiyo kifuniko cha hiyo, kunja kura yako vizuri, weka hapo. Utakuwa umechagua kiongozi ambaye atakuletea matumaini katika maisha yako.
Naam, asanti sana Reverend Mwajulu kwa mengi kuhusu mambo ya uchaguzi, mambo ya independent na pia nebo yako na pia hali kadhalika kwa kura watu waangalie nini. Hadi wakati mwingine, sina la ziada, nawatakia kila la heri na tuwe na uchaguzi mwema.
Asante.
Asante sana.
Asante sana. Asante Joel.
Asante sana.
Asante, asante, asante.